Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Zangu, yani wewe ni mtu fulani ambaye, hebu kaa vizuri basi, samahani, naomba ukae vizuri. Tupo kwenye maongezi ya heshima. Kaa vizuri nakuomba.
Kwani naongea mikono?
Sawa brother. Kwa hiyo nitajitahidi kwa sababu kuna wanaume kibao wanafanya mishe hizi. Unahitaji nyumba aina gani?
Yaani apartment tu iwe nzuri kwenye ubora ambao si unajua maisha yetu jinsi yalivyo, ubora ambao tunaweza tukapata nyumba nzuri tukaishi vizuri, hamna shida.
Ah, sawa.
Samahani mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo? Sasa mwanangu, samahani baba yangu nakusumbua. Huyo mwenzio Jeba yupo hapo?
Jeba? Aisee mama, hapana, sina mawasiliano naye.
Mimi simpati kwenye simu toka jana na toka jana nilivyokuambia babangu Jeba hakurudi nyumbani, yani mpaka ananitia mashaka na sio kawaida yake.
Mara mwisho nakumbuka ilikuwa jana, kuna mdada mmoja alikuja hivi, alikuwa na kazi, kuna gari anaenda kuitengeneza nyumbani kwake. Kwa ndo akawa amemchukua. Sasa baada ya hapo naona sikupata naye tena mawasiliano.
Karibu sana mwanangu.
Da, asante sana mwanangu.
Karibu sana mzee.
Da, bwana. Bwana pametulia kinyama mwanangu.
Kiukweli nimekusurprise, lakini mimi mwenyewe yani baada ya kuwa niko free nina sehemu ya kukaa, unajua akili yangu ilikuwa inawaza tu mwanangu ajui sehemu gani nilipo, ajui nakaa wapi, na yeye ndo nilimpatia kazi ya kunitafutia nini sehemu ya kupata apartment. Kwa hiyo moja kwa moja tu nikaona nikupigie simu, japokuwa ilikuwa ni kama surprise, lakini nikaona nikupigie simu then nikwambia kuhusiana na hii situation, kwa sababu mwisho siku ile nyumba ilikuwa ni kama sasa inanipa adhabu mimi, unajua yani nikaa kwenye ile nyumba yani naona, unajua namuona yule demu aliofia mle ndani kama naona yani siko sawa. Kuna time nilikuwa nakaa tu nje, unajua yani nashindwa hata kuingia mle ndani kiwa kiukweli nilikuwa nahitaji sana kubadilisha nyumba.
Sasa mbona unaondoka kwa hasira bwana, njoo. Sasa unaenda wapi?
Nisikilize basi, nisikilize. Naomba niachie.
Sasa unaondoka kwa hasira, mimi na wewe tuna ugomvi au?
Ni mambo gani hayo unanifanyia mimi?
Nimekufanyia nini?
Sikiliza nikwambie dada. Mimi nimekuja huku kwako kufanya kazi. Sasa kwa nini unakuja na lala huku kwako ndio nini sasa?
Ulipokuwa unakunywa pale, baada ya mimi kukupatia kinywaji, ukawa umechoka ukaniambia unajisikia kuchoka unataka upumzike. Sasa kosa langu ni nini jamani? Ningekuacha hapo nje ndio ingekuwa vizuri.
Sikiliza nikwambie bwana. Hii nyumba yako ni kubwa sana. Kwa nini nilale mimi na wewe huko?
Wewe mwenyewe ndio ulitaka kuja huko.
Okay, sawa mimi nalala huko. Kwa nini sasa mimi unakuja unanivua nguo?
Hii nguo mimi nimekuvua, umevua mwenyewe.
Nimevua mwenyewe bwana, mimi unanivua nguo mimi umenifanya nini?
Ajielewa Jeba mtu mzima yule sasa hivi mama. Kwa nini anakupa pressure kiasi hicho mamangu eh? Yule atakuwa yupo tu, enda kwa marafiki zake huko.
Shazi. Unajua saa nyingine unaanza kujipa moyo au kutoa moyo, ni kunipa mimi, unipe moyo mimi nijue kwamba yuko kwenye mizunguko yake, wakati unajua kabisa sisi tuko kwenye misukosuko. Unajua maisha hapa ndani, wewe umetekwa, kuna mangapi ametukuta, tumeshapigwa humu ndani, tumeshafanya kila kitu. Kwa hiyo mtu uking'atwa na nyoka ukiona unyasi unashtuka. Yaani mimi akili yangu yote labda watakuwa wamemteka na huyu Jeba.
Hivi mwanangu hapa sasa na wewe umefanya kitu. Unajua nimeenda wakati niko saluni nilikuwa sijajiona vizuri. Design imetoka zangu hapa sasa nilikuwa nimekaa pale kwenye kioo nikajitazama vizuri. Mzee kweli nimebadilika. Yaani mpaka mwenyewe unaona du mwanangu ile style ulichagua ni noma.
Sasa huyu ndio Kadudu nayemjua mimi bwana. Eh? Kadudu ndio ipo hivi. Unajua Kadudu ni mtu mkubwa sana hapa mjini. Kadudu ukisimama sehemu mtu yote lazima babaike. Yaani watu wa kike lazima watingishike. Ukitoka Kadudu wewe nafuata mimi.
Unajua sisi hasa mamodo watu ambao tunafanya hizi photoshoot mara nyingi picha zetu zinakuwa zinatembea sana, unajua picha zetu zikipigwa pigwa mitandaoni na watu wengine wanakuwa wanatujua zaidi. Kwa hiyo ndio zinatupa sisi umaarufu zaidi. Kwa hiyo lazima kiukweli tunabadilika badilika. Kiukweli mwenyewe nilikuwa nazifikia sana zile dread. Unajua imefikia time nikawa nimechoka sasa dread kichwani, nikasema naweza kufanya kitu gani hapo? Unajua zile.
Wewe vipi bwana? Hebu naomba niachie. Hebu niachie. Sikiliza bwana. Yaani wewe ni mbakaji.
Mimi ni mbakaji?
Mimi nakuja huko nafanya mambo mengine, unakuja unaniweka sijui umenipa manini unanilaza huko ndani. Unakukuluka mtu asubuhi. Hebu niache bwana.
Kwani asubuhi hujui kama ni lazima hiyo?
Haya mambo haya.
Ai baby, baadaye basi uwahi kurudi.
Kwa unyanyasaji wa kijinsia huyo mtu unamshika mtu bila idhini yake, unamweka mtu. Midude gani sijui umenipa hiyo alafu unakuja unanilaza mimi huko. Hizo habari gani hizo wewe? Hii.
Ah, baby.
Bibi yako nani muone kwanza.
Dakika